Leo tutazungumzia moja kwa moja dalili 10 za kuchokwa na mpenzi wako. Ya kwanza, hapigi simu hadi umpigie wewe. Ya pili ni kwamba hutumiwi SMS hadi umtumie wewe. Na pia ya tatu ni usipomtafuta yeye halalamiki wala hakuulizi. Na dalili ya nne ya kuchokwa na mpenzi wako ni kwamba hata ukimpigia simu muongee kwa muda mrefu kidogo, anakuambia yuko busy kila siku na anakuzungusha tu hivyo. Dalili ya tano ni ukimpigia simu usiku anakuambia anataka kulala, amechoka, au simu haina chaji. Lakini cha ajabu ukikaa kidogo ukampigia tena unakuta simu yake inatumika au unamuona online WhatsApp. Dalili ya sita ni kama upo naye kwenye grupu moja la WhatsApp, unakuta anawasalimia watu na baada ya kufanya hivyo anaamini kwamba na hata wewe amekusalimia kwa design hiyo. So hiyo ni dalili nyingine pia. Na dalili ya saba ni kwamba ukituma text hata awe online anaweza asisome, na hata akiisoma pia kujibu inakuwa ni swala la usumbufu kwake, so anaweza asijibu pia. Na hiyo inazungumziwa kama kwa dalili moja kubwa tu. Pia dalili ya nane ni ukichati naye kujibu kwa kifupi sana. Mfano anaweza kuandika badala ya okay akaandika K tu azikamaliza. Na dalili ya tisa ni kwamba hajawahi kukuweka DP hata siku moja, japo wewe unapenda kufanyia hivyo kwa kisingizio cha wazazi wake eti nao wapo WhatsApp, so anaogopa kufanya hivyo kwamba atakuwa anakosea heshima, na yenyewe imekuwa ni sababu moja kubwa tu. Na dalili ya 10 ni swala la kutambulisha sasa kwa watu, yaani inakuwa ni tatizo kwake kutambulisha kwa watu, alafu anaanzisha na tabia ya kuwasifia rafiki zako mara kwa mara, wakati wewe imepita muda mrefu sasa pita bila kukusifia. Okay, asante. Hizo ndio dalili zetu 10 tulizokuwa tunazichambua leo za kuonyesha kwamba umechokwa na mpenzi wako na ujipange ili uachane naye tu mwenyewe, kujitoa tu inakuwa ni salama zaidi kuliko kuendelea kubaki, na inaweza kukupa faraja baadaye. Okay, sawa.